Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yeah, karibu sana kwa mara nyingine. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tunakushukuru sana wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu. Tunakuomba wewe ambaye bado hujasubscribe, bado hujachelewa. Ni time nzuri unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. By the way, mimi naitwa Nondo Official na hii ni Mino TV, na kama ilivyo ada tupo kwa ajili ya kukuletea maoni mbalimbali ya washikaji ambao wanaushabikia muziki wa Bongo Flava katika pande mbalimbali. Hapa mjini leo tumkutana na brother ambaye yeye atatusanua mambo mengi sana kuhusu muziki huu wa Bongo Flava. So stay na mimi, hakikisha tuko pamoja mwanzo hadi mwisho. So brother, vipi?
Poa, kwema.
Yeah, kama kawa.
Amani.
Kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina mimi naitwa Nante Gwai. Ya, ni shabiki wa mziki wa Bongo Flava. Toka kitambo sana nafuatilia Bongo Flava. Ya, naupenda sana mziki wa Bongo Flava kwa sababu ni mziki wa nyumbani.
Toka kitambo, kama kitambo cha toka lini?
Ya, mziki ulivyoanza kipindi cha kina AY, kina Dudubaya, kina Mangwea, umeona bwana? Kina Dully Sykes, umeona Babylon Busy, umeona bwana? Ya,
Kipindi hicho cha kina Mangwea, kina Dully, kina Mr Blue, wewe ulikuwa shabiki wa msanii gani?
kiukweli kipindi kile mimi nilikuwa kwa sababu nilikuwa napenda mziki wa Bongo Flava, yani msanii ambaye akitoa nyimbo mzuri mimi nilikuwa ni shabiki yake. Lakini baadaye sasa akaja akatokea Alikiba. Kuna nyimbo moja aliua sana, yani unyama sana, ni kama kauli mbiu yetu sasa hivi unyama sana, ambaye alifanya na Dully Sykes. Umeelewa bwana? Ile kazi mimi ni appreciate sana. Kwa hiyo kutoka kipindi kile mpaka sasa hivi unyama unyamani, mnyama sana King Kiba. Number A from Tanzania.
Kwa hiyo shabiki wa Alikiba.
Yeah. Yani hiyo bila kupepesa macho.
Kwa hiyo ngoma hiyo ambayo alifanya na Dully ndio ilikufanya uanze kumshabikia au kuna kitu kingine?
Ngoma aliyofanya na Dully ilinifanya nimshabikie, alafu pia namna napenda namna Alikiba anavyoimba. Yaani Alikiba anavyokuwa anaimba anakushawishi. Anashawishi. Yaani kama nyimbo ya kubembeleza unajua kabisa hii ni nyimbo ya kubembeleza. Yaani Alikiba anavyoimba tofauti na wasanii wengine ambao tunawaona, sio kama hawajui, lakini kila msanii anakuwa na toni yake. Toni ya Alikiba hatumii nguvu kubwa sana kwenye kuimba. Nisimuite Alikiba, tunamvunjia heshima. Toni ya King. Toni ya King Kiba. Umeelewa sijui? Yaani anavyokuwa anaimba, akiimba wewe ukisikiliza kama humjui utasema huyo ni nani? Hiyo nyimbo ya nani? Basi watu watakwambia King. Ukisikia King ujue ni King Kiba. Malizia King Kiba. Nikisema King, yes.
King Kiba. Lakini majuzi wewe unasema kwamba ana toni nzuri ya kuimba na hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinakufanya wewe uendelee kumshabikia. Unasema kwamba anafanya nyimbo za ushawishi. Ila majuzi hapa hasimu wake Diamond kupitia Instagram alimchana kwa kumwambia kwamba hana sauti nzuri kama watu wanavyomsifia. Alisema kwamba wewe unadanganywa na watu ambao wako karibu yako, wanakudanganya kwamba una sauti nzuri sijui nini. Huna sauti yoyote, wewe ni mbana pua. Kuna watu wenye sauti nzuri ambao ni mavocalist kama kina Barnaba, akamtajia na msanii mwingine ambaye kidogo jina limenitoka. Lakini kwa upande wako hii kauli ya Diamond unaipokeaje?
Kauli ya Diamond ama Platinum naipokea ni kama challenge kwetu sisi. Yaani kwamba kwa kauli hii inaonekana kabisa kwamba mimi siwezi kuikubali, nasema Diamond ni muongo. Kwa nini nasema Diamond ni muongo? Amesema kwamba Barnaba ndo msanii ambaye ni vocalist mzuri, si ndio? Je, kwa nini why hajamtaja Mavoko? Rich Mavoko ni vocalist mbaya? Rich Mavoko ana sauti mzuri, ana sauti kali na alishaikuwa kwake. Yuko wapi? Ameshatoka kulingana na mazingira. Alikiba mimi nakuambia nasema mpaka nitakufa. King Kiba, nisimuite Alikiba, namvunjia heshima yake, nashusha heshima yake. King Kiba ni msanii mmoja ambaye kama ni kuimba sauti yake hata akiimba, nimekuambia toka mwanzo, akiimba wewe unajua huyo ni msanii. Hata kama Diamond afanye nini, Diamond hivi mtu yani huo uwasimu unaosema yeye amesema tu mihemko, yani ile ni chuki. Yani mimi nahisi naweza nikasema kwamba ile kwamba kama ni chuki tu ya kutaka labda watu wake ambao wanaamini kwamba Kiba ni ana sauti mzuri au anaimba vizuri, kuna watu ambao hawaelewi wanaweza kusema ah, kumbe kweli, kumbe kweli. Lakini mimi nakuambia kwenye kuimba Alikiba huwezi kumtoa katika wasanii ambao wanaimba vizuri na wala hajikamui. Tumeona wasanii wengi mkisikiliza nyimbo zao walivyoimba, unaweza ukasema hapo wakati anaimba pembeni labda kulikuwa na tunasema ile vibeseni fulani vile ushuzi usije ukatoka, si unajua? Unaona?
Sasa ile inakuwa Alikiba afanye hivi. Hebu angalia nyimbo ya juzi amefanya na Marioo, nyimbo ya juzi hapa. Yaani anaimba ile mwanangu ile akishika ile unaona kabisa ni mtu anaimba. Yaani wewe mwenyewe unasikiliza unasema ah, huyu Mwenyezi Mungu alimuumba siku ya juma ngapi huyu? Alimuumba siku ya juma ngapi? Alizaliwa juma ngapi huyu? Siku gani?
Hivyo nadhani Alikiba Mwenyezi Mungu alimuumba siku ya Ijumaa ngapi?
Ya, kulingana na jinsi mwenyewe alivyo naweza nikasema labda alimuumba siku ya Ijumaa.
Ijumaa.
Ya.
Why Ijumaa?
Kwa sababu Ijumaa ni siku mzuri sana ambayo imetulia, haina mambo mengi.
Na Alikiba anapenda kuachia ngoma zake nyingi Ijumaa, unajua hiyo?
Anaachia Ijumaa, inawezekana ni hili ninalolisema likawa linaendana kwa sababu kama anaachia Ijumaa, anaamini Ijumaa ni siku ambayo malaika wengi huwa wanatapakaa sana misikitini duniani hapa, malaika manake malaika wa heri wale. Malaika wa heri ambaye wanamfanya King Kiba. Na ukitaka kujua King Kiba ni miongoni mwa malaika wa heri, anapo yeye hatumii nguvu kubwa sana ya kusema unajua kutukana watu, sijui kufanya watu kwa, yani yeye akitoa ngoma analala leo asubuhi, analala usiku, akiamka asubuhi anaamka na mashabiki wapya ambao kuna watu mpaka leo wameshindwa kumdondosha Alikiba. Alikiba ingelikuwa kama bila kudra za Mwenyezi Mungu, sasa hivi tushasahau kama kuna King Kiba. Tushasahau. Angalia wangapi tumeshasahau kwenye game ya muziki ya Bongo Flava, wangapi tushasahau. Ni kwa sababu ya watu, yani sio kwamba tumewasahau kivipi. Kuna watu kusababisha kwamba huyu ashuke, huyu apande. Lakini Kiba, King Kiba, nikisema Kiba namvunjia heshima King Kiba, wanamshindwa na watamshindwa mpaka maisha. Watamshindwa maisha, na kuambia maisha mpaka muziki hapa Bongo, mpaka ardhi hii dunia itakufa. King Kiba hawezi kumshusha, aamue mwenyewe sasa. Jamani, mashabiki wangu, samahani, mimi bwana sasa hivi naamua kuretire, yani nawasamehe, yani aamue kuwasamehe
Kuna kauli nyingine ambayo Diamond aliongezea, alisema kwamba yeye kamkuta Alikiba kwenye game, kamkuta kwenye game ya Bongo Flava, lakini kampita Alikiba kila kitu. Alisema, alianza kwa kutaja, amempita Alikiba followers wa Instagram, kampita subscribers wa YouTube, kampita views, kampita pesa, kampita kila kitu, hadi madem kampita.
hadi mademu.
Alisema hivyo.
Yani leo imefikia hatua mpaka tunajisifu kwenye mademu.
Bebes.
Mimi naweza nikasema hata mimi Diamond, yani nilisema inawezekana labda yeye ametembea tu na wanawake ambao wanajitangaza, inawezekana hata kwa idadi ya mademu ya kuwa na wanawake wengi, mimi inawezekana nimemzidi Diamond hilo kwenye mademu. Na nakwambiaje, mtu mwenye kitu huwa hajisifu. Baadaye sasa unajua anamiliki bega au unajua anamiliki nini? Mtu mwenye pesa huwa hajisifu, na mtu mwenye mafanikio yeye anachapa kazi. King Kiba, nenda Tabata. Nenda Tabata ukaone mjengo ule. Si juzi ulikuwa unaona wakati tunajiandaa wiki ya unyama ile, unyama mwingi, mambo yalikuwa yanafanyika pale. Wageni mkija pale, ukarimu mwingi yani. Wewe ushawahi kusikia Alikiba bwana huyu, bwana huyu. Yaani watu tu sometimes unajua kama unavyoishi duniani hapa, hawezi kupendwa na wote. Mimi ushauri wangu upande wa pili, ushauri wangu upande wa pili, nyie endeleeni kufanya yenu. Mfano mzuri tumewaonyesheni. Sisi tukitoa ngoma tumetoa Seduce Me, mkakesha usiku kucha, mkafanya kazi, mkaona ah, huyu bwana hawezekani. Sasa hii kama mliamua kusema kwamba huyu bwana hawezekani tumuache, na mpaka sasa hivi endeleeni na mwendo kama huo wa kusema kwamba huyu bwana hawezekani tumuache. King Kiba mfalme ni mmoja tu nchi hii. Kama ingekuwa ni Goguryeo ningesema Alikiba anaiongoza Goguryeo Korea. Yaani wafalme wa Korea unaona mfalme ni huyu mpaka afe ndo achaguliwe mwingine. Wengine watabakiwa kuwa maprince tu. King Kiba mfalme ni huyu, wengine maprince.
Kwa nadhani kwa nini Diamond anamzidi, lakini kwa nini Diamond alikuja kumzidi Alikiba hadi followers wa Instagram hadi streams? Unadhani kipi kilichosababisha Diamond akaja kumpita Alikiba?
Niko yani nikizungumzia swala la followers kuzidiwa na Alikiba kwa upande mmoja ama mwingine, kwamba unajua unapokuwa unafanya jambo labda nikiri na kuna namna moja ambayo sisi tulidelay kidogo, umeelewa? Yaani mimi nazungumzia kwa sababu nazungumzia ni upande wa, kwa sababu namfuatilia sana King mfalme King Kiba, namfuatilia sana. Tulidelay sana kwa upande wa kimataifa, yani kujitangaza kimataifa, digital ile tulikuwa tunafanya mziki wetu, yani kwamba mimi ndio maana nakwambia huyu fundi anafanya mziki wa burudani.
Digital ina maana.
Umeelewa? Anafanya mziki wa burudani, anaburudika yani akifanya ule mziki wake, na ndio maana akaona lakini kumbe baadaye akaona Na wakera mimi mashabiki wangu wanakosa la kuongea. Umeelewa bwana? Mashabiki wangu wanakosa la kuongea huko mtaani. Hebu ngoja nifanye kitu mashabiki wangu mimi waongee. Ndio hii ndio kuambia. Hii ndio yani Kiba sasa hivi akitoa ngoma sisi tunatamba, hawana pa kutuzidi. Haya mambo mengine wanaozungumzia ni wao kama wao. Sisi tukiamua tuseme kwamba tunazidi fulani, tunazidi fulani, followers, hata wewe, hata msanii ameanza ngoma, ameanza kutoa ngoma mwaka huu, ana ngoma mbili, ana ngoma tatu. Leo hii unaweza ukasikia ngoma amemzidi Alikiba followers. Hiyo yote ni vitu vya kutengeneza tu. Ni watu tu wanaamua kuongea nimemzidi Alikiba, nimemzidi Alikiba. Sema sisi tunajua wala hatuwezi kusupport vitu kama hivyo. Ila sisi tunajua kwamba King Kiba ni mtu kweli, ni mtu na nusu. King
Ommy Dimpoz alitolewa na nani?
Nai nai ukinikuba bwana, yani wewe kumbe wewe mwenyewe unajua Nai Nai ndio imemtoa nani? Ommy Dimpoz.
Kipindi kile rafiki yake mkuu alikuwa nani?
Alikiba, Ommy Dimpoz. Rafiki mkubwa wa Ommy Dimpoz ilikuwa ni Platinum.
Alikuwa ni Diamond.
Umeelewa bwana?
Kipindi kile.
Kipindi kile.
Okay.
Lakini alishindwa kumfanya akaenda mjini.
Mjini.
Akaona kuna king mfalme. Umeelewa bwana? Kuna mfalme anaweza akanifanya mimi niende mjini. Umeelewa bwana? Watoto mademu wanishobokee, nipate hela niishi vizuri. Akamtoa kwenye Nai Nai na sisi tukampokea. Nai Nai ilifanya vizuri, ilifanya hata Nai Nai ukiipiga leo kuna watu wengine hawajui kama kuna Alikiba mla ameimba. Mpaka walivyoambiwa kwamba kuna king. Sikiliza Nai Nai, kuna king, kuna sauti ya king. Imekwenda mjini mpaka leo ukipiga unajua kabisa kweli king alisimama. Baada ya kwenda mjini sio hilo tu. Alimpeleka mjini, baadaye akapata matatizo. Wale waliokuwa wamejifanya marafiki wakamtelekeza, wakaona bora aishie zake. King kama king, ndio maana nakwambia king amezaliwa kwa namna yake, ni mtu wa kipekee. Akamuita Dimpoz, akamsaidia kwa support za watu wengine, akapona, akaanza kazi zake kama kawaida, wakafanya mipango na Ommy Dimpoz mpaka leo hii. Kila nani asiyejua kwamba alisaidiwa na Alikiba?
Okay. Ommy Dimpoz kipindi hicho anasaidiwa na Alikiba, unasema waliokuwa marafiki walimtelekeza. Ukiwa na maana kwamba kipindi hicho kina Diamond hawakuwa karibu naye, si ndio?
Ndio.
Na kipindi hicho alikuwa na tofauti na Diamond, si ndio?
Ya.
Lakini sasa hivi nadhani umeona kwamba wamerudisha undugu, urafiki, ukaribu Ommy Dimpoz na Diamond sasa hivi amani inaendelea, wako pamoja, wanapandishana kwenye stage, wameshuti Enjoy, Ommy Dimpoz pia ameonekana mle ndani. Wewe unalizungumziaje hili? Kwa sasa hivi tunamuona Ommy Dimpoz yupo karibu sana na Diamond Platnumz.
Nikwambie kitu. Kwanza na kuonya usiamini vicheko vyao. Yaani hapa kinachotafutwa ni njia ya kudondoshwa King. Umeelewa?
Kwa hiyo tusiamini vicheko vya wote wawili au
Usiamini kwa maana yake hapa kinachotafutwa ni kitu kimoja nikwambie. Kinachotafutwa ni King kudondoshwa. Jiwe ambalo limeshindikana ni. Yaani mtu ambaye ameshindikana anatafutwa kudondoshwa, lakini kinashindikana kwa sababu gani? Ommy Dimpoz kama Ommy Dimpoz baada ya kuonekana kwamba ameshuti kwenye ile video, anaonekana kwenye yuko na Diamond. Watu wengi walikuja juu sana, watu wakawa wanamuonya, bwana tafadhali bwana, utakuja kututia gharama baadaye. Kwa sababu huyu ni mtu ambaye anapenda kumtumia yeye akiwa kwamba ana shida zake. Naamini Diamond kuna kitu anahitaji kwa Ommy Dimpoz kwa sasa. Akishakimaliza kitu chake, akishapata kama kawa, kama ni ex tu. Wewe mwanamke leo unamtongoza akikubali, si ana kitu au si unajua udhaifu wake. Bwana sikiliza, mimi nimekuelewa. Unataka nini? Nataka hela. Nataka nini? Nataka gari. Nataka nini? Nataka simu. Namnunulia simu. Ukishapata unachotaka, kila mtu anashika hamsini zake bwana. Kwa hiyo mimi nasemaje, urafiki wa Diamond pamoja na Ommy Dimpoz sio urafiki wa kweli na hautodumu.
sio?
Sio urafiki wa kweli na hautodumu.
Unaweza kuupa muda gani?
Almost kama niseme kwamba miezi 6 tu. Tena ni mingi, ni miezi mitatu tu. Mitatu tu. Yaani tena hapo ndio wamejitahidi sana. Lakini bila hivyo King kama King hamwezi.
Umezungumzia hapo swala la kwamba kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kuwashusha wengine na wamejaribu sana kumshusha Alikiba, imeshindikana.
Wameshindwa.
Hivi kuna msanii nani ambaye unamjua huyo alishushwa kwenye muziki wa Bongo Flava?
Thamani ya Barnaba na alivyo sasa ni sawa.
Barnaba huyu mmoja?
Barnaba ana thamani kubwa sana katika muziki wa Tanzania. Mwandishi, mwimbaji mzuri, mtayarishaji mzuri. Lakini je, thamani yake inaendana na wasanii wengine? Haiendani. Sio yeye tu, wapo wengi. Rich Mavoko mwenyewe kashushwa. Rich Mavoko huyu alotoka alokuwa kabla hajaenda WCB na huyu wa sasa, yule wa kwanza alikuwa anajitegemea mwanzo ndio alikuwa yuko moto. Baada ya kutoka pale saizi hamna kitu, kwa sababu kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe, yani kuna vitu ambavyo ukishatoka pale, yani ukishatoka vita tayari. Mfano wewe unakuwa na mwanamke, ukishakuwa kwenye mahusiano, ikishatokea kwamba mwanamke mmeachana kwenye mahusiano yamekatika, kinachofuata pale wewe ni kumuombea njaa na yeye kukuombea njaa.
Kwa hiyo adui mombenja.
Adui muombee njaa. Sasa katika kuombeana njaa, kwa sababu kuna upande ambao unakuwa una nguvu na una watu wengi, ule ndio utakayeshinda. Ambao hauna upande ambao hauna nguvu ndio utakayeshinda.
Okay, unawajua Chid na Kili?
Chid na Kili nawafahamu vizuri tu, watoto wetu, yaani niseme tu wanetu.
Sasa hivi wako wapi?
Kiukweli bwana, wale watoto waliingiwa na shetani. Waliingiwa na shetani, yani naweza kutumia hiyo kauli. Waliingiwa na shetani, wakashawishiwa, wakatoka, oh mara vile mara hivi. Si unajua tunayajua maisha yetu sisi. Mara mama, mara kaka, mara baba wamekwenda kule. Sisi tukajua kweli mfalme alichafuka sana, ujue. Wewe mwenyewe unajua. Mfalme alichafuliwa. Sisi tulijua, tulishasema, watu wengi tukisema waamini, au sio bwana? Leo hii wako wapi? Si walienda Konde Gang? Wako wapi? Hebu nitajie nyimbo ya Chidi aliyotoa akiwa Konde Gang. Ana nyimbo kule?
Zipo. Okay, tuseme kwamba sababu zilizotajwa za Chid na Kili kuondoka Kings Music na kujiunga na Konde Gang ilikuwa ni kwamba kule hawapewi muda mwingi wa kutoa kazi, hawana uhuru wa kutoa kazi nyingi kwa mwaka. Na baada ya kuondoka yametokea yaliyotokea, lakini just tuzungumze about wasanii ambao walibaki Kings, ikiwemo Tommy Flavour, Keituga pale, Abdukiba na Vanilla. Tumwache kwanza Alikiba mwenyewe. Je, utoaji wao wa kazi wewe kama shabiki yao kindakindaki unakufurahisha?
Utoaji wao wa kazi unanifurahisha, lakini kuna wakati fulani nakuwa nawaelewa kwa nini wanakuwa na delay. Manake kama Tommy Flavour unaona kabisa alikuwa na busy na mambo ya albamu, au sio bwana? Yeah. Ndugu yetu, mtoto wetu, mwanetu Vanilla, tishio kubwa sana, tishio. Yaani tishio ili Vanilla. Sababu Vanilla naye akiwa naimba Vanilla una bwana, huyu msanii ni wa Tanzania kweli? Umeelewa bwana? Yaani ni mwimbaji mzuri na nyimbo zake unaziona anapambana. Sasa kuna siku moja nilikuwa King, mfalme kama mfalme alikuwa anahojiwa kuhusu hili swala, akasema kwamba maswala ya King Music ina management yake, hahusiki yeye. Ila watu wengi pale King Music kama wanakuwa nyimbo hazitoki mara kwa mara, wanamuhusisha Alikiba. Kumbe Alikiba sio mtu ambaye anasimamia pale. Yaani pale kuna watu ambao wanahusika na lile swala. Kwa hiyo ina maana kwamba kama King Music, ile Kings Music inakuwa haitoi nyimbo nyingi kwa mwaka, ni mipango ya management. Na wala sio swala la kulaumu eti kwamba kwa management inabania. Pale hakuna mtu anayebaniwa. Hakuna mtu anayebaniwa. Mimi ninavyoamini jitihada zako, yani juhudi zako, yani wewe ndio zitakufanya uwe na nyimbo muda wote. Manake kama mipango ya management, kila hakuna management ambayo haina utaratibu. Utaratibu upo na vijana unaona wanafanya kazi. Vanilla si huyo. Si unamuona anadondosha mangoma tu yanadondoka. Au sio bwana? Sasa hilo unasema kwamba wale sijui nini. Yaani sisi wenyewe tunakwenda kwa utaratibu, na siku zote ninachokuambia kwamba siku zote mtu anafanya kazi kwa utulivu huwa anafanya kitu kilichokuwa kizuri sana. Wewe kila Jumatatu una ngoma mpya, utatuimbia nini? Unaimba Bongo Flava, unaimba nini? Unaimba ndio mwisho wa siku kwamba unatuimbia vitu ambavyo hatuvielewi au unavirudia vile vile. Alafu muziki leo yani unaonekana umetoa ngoma leo, kesho mtu hata kuisikiliza hataki kuisikiliza. Fanya kazi, mtu anaisikiliza, akisikia hii ngoma anajua hii ngoma bwana dogo kajitahidi. Hii ngoma anasahau kama umekaa muda mrefu bila kufanya nini? Naelewa kwamba muziki wa sasa unahitaji muda wote watu wafanyaje, lakini vipo vitu vya kukufanya wewe ukitoa ngoma, yaani ngoma mtu anaisikiliza kila siku, utakosaje viewers? Ngoma inasikilizwa kila siku, unakosaje viewers? Huwezi kukosa. Kwa hiyo sisi Kings Music pale pamoja na King Kiba.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,